Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Jacktan Msafiri wa Promover TV. Niko hapa kukujuza kuhusiana na taarifa ambayo bila shaka wengi wanataka kufahamu kuhusiana na ujio wa Aston Adam Mbaya. Tulieleza kwamba mwezi wa pili mwaka 2022 ndio atakuwa nchini Kenya kwa ajili ya masuala ya Injili, lakini mpaka sasa tunaona kama kuna ukimya hivi. Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya kukueleza kuhusiana na taarifa hiyo, safari ya Aston Adam Mbaya ya utume kule nchini Kenya kama ambavyo tulikuwa tumeitangaza. Kitu gani kinaendelea? Yes, iko hivi. Safari ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya pamoja na timu nzima ya Promover TV kwa ajili ya masuala ya Injili nchini Kenya. Safari bado ipo, lakini tatizo ni kwamba haipo kwenye tarehe zile ambazo tulikuwa tumezitangaza awali pamoja na mwezi. Ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2022, lakini imebidi tuisogeze mbele kutokana na sababu ambazo ziko wazi kabisa kwamba katika nchi ya Kenya tumekuja kugundua kwamba kuna ile sheria ya wageni kutoka mataifa mengine kuingia nchini Kenya ni lazima wawe wamechanjwa chanjo ya COVID-19, chanjo ya corona. Kwa hiyo hicho ndo kimekuja kuwa kikwazo kikubwa ambacho kimepelekea mpaka sasa kwamba safari hiyo ni kama watu wanasubiri na hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imefanya tusogeze mbele ni kutokana na chanjo ya corona. Mipaka ya Kenya imefungwa, ni mpaka uwe na cheti cha chanjo ya corona, na Aston Adam Mbaya hajachanja na sisi Promover TV hatujachanja. Na msimamo wa Aston Adam Mbaya bila shaka wanaofuatilia wanafahamu kuhusiana na masuala hayo ya chanjo. Kwa hiyo yeye hayuko tayari kwa ajili ya kuchanja ili kuweza kuingia nchini Kenya kwa ajili ya shughuli hiyo ya Injili. Kwa hiyo nini sasa kifanyike? Tumeona kwamba tusubiri kwanza mpaka pale mipaka itakapofunguliwa, pale ambapo itakuwa ni ruhusa kuingia nchini Kenya bila ulazima wa chanjo. Kwa hiyo tuendelee kuliombea swala hili ili basi mipaka ya Kenya ifunguliwe tuweze kuingia bila kuwa na vizuizi vyovyote, na hapo tutaingia bila shida yoyote. Lakini vinginevyo hatutaweza kuingia nchini Kenya kwa njia yoyote ile, labda njia ya panya ama kwa kugushi vitu vyovyote ile kuingia. Hatuko tayari kufanya hivyo. Kile ambacho tuko tayari kufanya ni kufuata njia ambayo ni sahihi, njia rasmi kabisa kwa ajili ya kuingia nchini Kenya. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, ni kuombe uliombee swala hili ili mipaka ifunguliwe na tuingie nchini Kenya. Kwa hiyo tunaamini kabisa hivi karibuni kwa maombi yako mipaka itafunguliwa na tutaingia nchini Kenya. Lakini pia taarifa nzuri ni kwamba mwezi wa 4, yani Aprili 2022, Aston Adam Mbaya atakuja nchini Tanzania. Mwezi wa 4, yani Aprili 2022, Aston Adam Mbaya atakuja nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa naye nchini Tanzania kuanzia tarehe 15 na kuendelea, atakuwa nchini Tanzania. Kwa hiyo baada ya nchini Tanzania pengine mipaka ya Kenya itakuwa imefunguliwa na basi moja kwa moja tutaenda nchini Kenya. Lakini kwa sasa taarifa iko hivyo na ikufikie kwamba ile mwezi wa pili tumeikanseli kwa sababu ya sababu hizo. Lakini pia taarifa nzuri ni kwamba atakuja nchini Tanzania mwezi wa 4, na baada ya hapo kama mipaka itakuwa imefunguliwa tutaenda nchini Kenya. Kwa hiyo wale wa Kenya ambao mmechangia pesa zenu na wale ambao mnaendelea kuiombea safari, taarifa iwafikie hivyo, wala msife moyo. Kikubwa ni kuendelea kuomba kwa ajili ya swala hili ili liweze kufanikiwa. Lakini pia kuna taarifa nyingine ya ziada kwamba yule mtumishi wa Mungu anayejulikana kama Amieli Katekela ambaye tumekuwa tukiona shuhuda zake kupitia Promover TV, ni mchungaji huyu aliyekuwa chifu wa Wageregere, kabila la kichawi hili. Amekuwa akitoa ushuhuda wake hapa, na tulikuwa na mpango pia wa kuweza kumpeleka nchini Kenya kwa sababu watu wengi wa Kenya walikuwa wanatamani aweze kufika Kenya kwa ajili ya masuala ya Injili. Kwa hiyo taarifa nzuri kufikie kwamba mwezi wa tatu, yani huu mwezi wa tatu March 2022, ndipo ambapo mtumishi huyo wa Mungu Amieli Katekela pamoja na timu ya Promover tutaenda nchini Kenya. Kwa hiyo Wakenya hakuna kilichoharibika, tutakuja na mtumishi wa Mungu anaitwa Amieli Katekela Mwezi huu wa tatu mwishoni tutakuwa hapo Nairobi kwa ajili ya masuala ya Injili, na baada ya hapo tutaenda Tanzania tukimsubiri Aston Adam Mbaya, na iwapo milango itafunguka basi tutarudi tena nchini Kenya tukiwa na Aston Adam Mbaya. Sasa mwingine anaweza kauliza hapo, inakuwaje tumesema kwamba hatuwezi kwenda na Aston Mbaya nchini Kenya, lakini tunasema kwamba tutaenda na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Inakuwaje na tumesema mipaka imefungwa? Okay, iko hivi. Hiyo ni kwa sababu tumefanya utafiti na tukaona kwamba kwa nchi za Afrika Mashariki kuingia Kenya kwa njia ya barabara inakuwa ni rahisi zaidi na kunakuwa hakuna masharti hayo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi pamoja na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela tuko nchini Tanzania, tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukapita katika mpaka bila shida yoyote, bila changamoto yoyote, na tutatumia njia ya ardhi, nikimaanisha kwamba tutapita kwa basi, tutapanda basi mpaka kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, alafu tutaenda. Kwa hiyo utafiti tuliofanya tumeona kuna baadhi ya watu ambao wameenda kwenye huduma na wamerudi bila chanjo, bila vyeti. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata sisi pia itawezekana kwamba tutavuka mipaka hiyo kwenda bila changamoto yoyote. Kwa hiyo ufahamu tu kwamba msimamo wetu haujabadilika. Sio sisi kwamba tumechanja ama mchungaji Amieli Katekela kwamba amechanja, la hasha, hatujachanja na hatutachanja, lakini tunayo imani kwamba tutaingia nchini Kenya bila kulazimishwa kuchanja. Na kama itatokea hivyo, basi hata kama tuko mipakani pale tukalazimishwa, ikaonekana kwamba ni lazima kabisa, tutaiahirisha hii safari, haitakuwepo. Kwa hiyo tutatoa taarifa, lakini mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kutoka Tanzania kwenda Kenya kwa njia ya basi kuna uwezekano huo. Kwa hiyo wale ambao mmechangia kwa ajili ya safari hizi tuwashukuru sana. Wale ambao mmeendelea kutoa fedha zenu kwa ajili ya kuwezesha haya, mbarikiwe sana sana sana, na tunaomba uendelee kuchangia kwa ajili ya safari hii sasa ambayo tunaenda nchini Kenya, na pia usiache kuchangia kwa ajili ya safari ya Aston Mbaya, kwa sababu hatujahairisha moja kwa moja kuachana na jambo hilo, bali tumehairisha kwa muda. Kwa hiyo endelea kuchangia, na namba za kuchangia ni zile zile ambazo zinapita kwenye skrini hapo. Ukizitumia hizo namba utatoa mchango wako, na namba pia hizo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuchangia kwa ajili ya safari yetu ya kwenda nchini Kenya. Hatutafanya kampeni kubwa kwa sasa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Amieli Katekela, bali tutatumia sehemu ya pesa ambazo mmezichanga kwa ajili ya safari ya Aston Adam Mbaya Kenya, tutazitumia hizo hizo kwa ajili ya kufanikisha kwenda nchini Kenya. Kwa hiyo tukuombe wewe ambaye unataka kuongeza hapo kwa ajili ya kufanikisha swala hili, tukuombe uweze kuendelea kuchangia, kwa sababu sasa tumekuwa na wageni wawili. Kwa hiyo itakuwa ni Aston Adam Mbaya pamoja na Amieli Katekela, na kwa hiyo ule ule mchango ambao umekuwa ukiutoa ndio tutaugawanya kwa ajili ya kufanikisha yote haya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pia bado gharama ni kubwa na tunahitaji mchango wako. Kwa hiyo karibu sana kwa kuchangia ili tuweze kufanikisha mambo yote haya kwa utukufu wa Mungu. Kenya tutakuwepo Nairobi, tutakuwa katika jiji la Nairobi kuanzia tarehe 29. Endelea kufuatia Promover TV utapata taarifa. Kuanzia tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 4 tutakuwa nchini Kenya, Nairobi, tukiwa na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela, na tutakuwa kwenye kanisa moja linajulikana kama Philadelphia Fellowship Ministry ambalo liko pale Umoja 2 Market 2 ambayo inapatikana pale Nairobi. Wale ambao mpo Nairobi mnafahamu pale Umoja Market ndipo ambapo tutakuwa na tutakuwepo hapo kwa wiki moja kwa ajili ya huduma hiyo ama zaidi kulingana na vile ambavyo ratiba itaturuhusu. Kwa hiyo tunaomba uliombee hili pia, na hakuna kitu kilichoharibika. Endelea kufuatilia Promover TV ili uweze kupata taarifa zaidi na ili uweze kupata shuhuda na injili ya kweli kabisa. Ubarikiwe sana kwa mchango wako. Endelea kuchangia, tunahitaji mchango wako. Endelea kuomba, tunahitaji maombi yako, na Mungu atubariki wote.
Awabariki pia watumishi wote wa Mungu ambao wanajiandaa kwa ajili ya safari hii ya utume. Ubarikiwe sana.